Mojawapo la andiko maarufu ambalo wanawake wote mnalijua linasema wanawake ni jeshi kubwa. Mungu anatambua nyinyi jeshi kubwa, kwa hiyo mna uwezo wa kufanya makubwa. Kwa ukubwa wa jeshi lenu, mkijipanga vizuri, mnaweza kufanya makubwa, na Mungu anajua hilo. Na kwa kweli ni kongamano maalum la wanawake wa Katoliki. Naomba niwakumbushe, sisi wa Katoliki kwa ujumla tuna matoleo ya lazima ya aina 7 ambayo kila Mkatoliki hususan mwanamke anapaswa kuyatoa. Na wanawake wote wakitoa matoleo haya ya aina 7 kwa uaminifu, ndani ya muda mchache jimbo litapiga hatua kubwa zaidi, kila parokia itapiga hatua kubwa ya kiuchumi, kwa kuwa wanawake ni jeshi kubwa. Kwa ukubwa wao, wakielewa, wakakamata, wakatendea kazi, wana uwezo wa kufanya makubwa, na Mungu anajua hilo. Matoleo ya kwanza ya lazima ni sadaka ya kwanza katika misa. Tumezoea kuita sadaka, kimsingi hayo ni matoleo. Misa haikamiliki kama mwamini hajatoa sadaka. Na matoleo hayo ni chochote ulichobarikiwa, hayana kiwango maalum na ni siri yako wewe na Mungu. Lakini kabla haujatoa matoleo hayo, inakupasa kuweka nia, kunuia, kumwambia Mungu na kwenda kutoa hiki. Kabla hujakitoa, omba, kitamkie baraka kile unachokitoa. Kama una mgonjwa, kama utasafiri, kazi haziendi, ndoa imeyumba, mwambie Mungu na kwenda kutoa hiki, nisaidie. Nyumbani hakuna amani, kazi haziendi, ndoa imeyumba, biashara zinasumbua, watoto hawasomi. Weka nia
Kabla haujatoa. Wale wanaobahatika kwenda kwa waganga wa kienyeji huwa wanaweka nia kabla ya kutoa, huwa wanaambiwa kule, kabla hujaweka kwenye kibuyu tamka unataka nini. Kina baba wengi wanaokwenda kule, lakini sio wa jimbo hili, huwa wanasema nataka nipande cheo, labda nishinde udiwani, niwe na biashara kubwa. Anaweka nia. Akina mama dunia nzima maombi yao yanafanana. Wengi wanasema nataka mume wangu awe fala ndani. Si tumewakosea nini mpaka tuwe mafala? Lakini wanawake wanaokwenda huko kwa waganga wa kienyeji wote hawajakuja leo na wala sio wa jimbo hili. Nyinyi huwa muende. Kwa hiyo kabla haujatoa matoleo hayo kwenye misa, shika matoleo kimya kimya, bila kuongea, moyoni tu mwambie Mungu, nimeshika 2000 hii na kwenda kutoa, nisaidie. Na umwamie, nina mgonjwa na uguza. Usitoe kimya kimya kama bubu. Toa, omba, tulia, mwache Mungu atende kwa wakati wake. Amina. Aina ya pili ya matoleo ya lazima ni mavuno. Mavuno ni matoleo ya lazima utoe maisha yako yote mpaka utakapolala mauti. Kwa jimbo kuu Dar es Salaam tumegawa mavuno mara mbili. Januari hadi mwezi wa 6 mavuno parokia, tegemeza parokia, saidia parokia, wezesha parokia, maendeleo ya parokia. Wa 7 hadi wa 11 ni mavuno jimbo, saidia jimbo, wezesha jimbo, maendeleo kwa ajili ya jimbo, kwa ajili ya maendeleo ya parokia. Vile vyote ulivyovuna kuanzia mwezi wa 7 mpaka Disemba, hakikisha utatoa
sehemu ya mavuno yako kwa ajili ya maendeleo ya jimbo. Kuna watu wako hapo ndoa zao zina amani mpaka anakusudia kuomba nia ya misa japo apigwe siku moja, lakini hakuna siku ametoa mavuno ya ndoa yenye amani. Nyumbani hakukaliki,
Kuna wanaume tunakaa nao baa, hawanywi pombe, hawavuti sigara, anakunywa soda 6 7, anaangalia mpira mpaka ligi ya Vietnam, ili tukupoteza muda ufike amkute nyumbani mkewe kalala, kupunguza ugomvi. Alafu wewe unaona huna haja ya kutoa mavuno. Matoleo ya tatu ya lazima yanaitwa zaka. Zaka ndiyo fungu la 10 na fungu la 10 ndiyo zaka. Katika matoleo yote 7, zaka ndo matoleo pekee kiwango kapanga Mungu mwenyewe. Ni 10% ya mshahara wako, 10% ya pato lako, 10% ya kila pato lako halali ni zaka kwa Bwana. Miaka ya nyuma tulipangiwa zaka. Zaka 2000 kwa mwaka 10,000 kwa mwaka 5,000. Tulipangiwa kutokana na uchanga, kutokana na ugumu wa mioyo yetu. Lakini sasa wakati umefika, Wakatoliki tumeiva, tumefundishwa, wajomba hawapo tena. Hatutegemei kutoka Ulaya, Uingereza, su Kanada, wapi. Waafrika tuamke, tujitegemee, tutoe zaka kamili ya 10%. Zaka ina masharti yafuatayo. La kwanza, zaka lazima iwe kamili. Kanisa halina TAKUKURU, halina polisi wala TRA. Limekuachia uhuru wewe mama. Chunguza pato lako, toa mwenyewe 10% kampe Mungu. Masharti ya pili ya zaka, usilimbikize. Kama kazi yako si ya mshahara, toa kila Dominika, toa kila wiki. Ukiweka hela ya zaka ndani, Watanzania tunajuana makabila. Umeweka 20,000 za zaka ili utoe mwisho wa mwezi. Ghafla amepita muha, anakopesha vyombo, anakudai 10,000. Utaingia ndani uchukue hela zaka, ulipe jagi, ukope mwamvuli. Umeshaharibu zaka tayari. Waha mwidiwe mlakoze chane. Matoleo haya ya zaka yana masharti ya tatu. Kwa wanandoa, zaka tusilipiane. Usimlipie mkeo zaka wala mmeo zaka, unamuua kiroho. Zaka ni pato lake kamili. Kama mumeo ana wivu sana, hataki ufanye kazi, basi kuna njia mbili. Ya kwanza, kila mwanamume ambaye hataki mkewe afanye biashara wala afanye kazi yoyote, kila mwisho wa mwezi mpatie pesa kwa matumizi yake binafsi. Ile pesa ukimpatia akitoa zaka, hiyo zaka ni kamili, usimlipie. Kwa hiyo mwambie mume wako, kwa kuwa hutaki nifanye biashara, hutaki nifanye kazi, basi kila mwezi naomba unipatie pesa za kwangu kwa matumizi yangu binafsi, sio za familia. Ili ile pesa ukinipatia ni pato langu kamili, nikitoa zaka, hiyo zaka imekubalika. Usinilipie zaka. Kuna matoleo mengine mnalipiana, mnatoa kifamilia, lakini zaka yapaswa kuwa pato lako wewe. Njia ya pili, tuombe ruhusa na sisi tufanye biashara, ujasiriamali, tuwe na shughuli za kiuchumi ili tujue faida na hasara. Tutoe zaka kutokana na mapato yetu wenyewe. Kina mama, kina baba hapa hawapo, ila wanasikiliza kupitia vyombo vya habari. Kama una wivu sana kama sisi Wangoni, hutaki mkeo afanye biashara yoyote, kazi yoyote, basi kila mwisho wa mwezi mtwange laki, mtwange 200,000, mtwange 50,000, ili na yeye atoe zaka kutokana na pato hilo. Usimlipie. Kwa hiyo kila mama akaongee na mumewe vizuri, na mnajua muda gani mzuri wa kuongea haya na waume zenu. Matoleo ya nne ya lazima yanaitwa changizo. Ndani ya changizo kuna harambee, kuna ahadi, kuna minada. Wakatoliki wa Afrika tulichelewa sana kwenye matoleo haya ya changizo. Juzi nimeuza mbuzi milioni 2 parokia fulani kwa njia ya mnada. Tunauza wale maparokia ambayo wanajenga.
Tunauza vitu kwa ajili ya ujenzi. Papai unauza 200,000, 300,000. Hii yote inaingia kwenye changizo, harambee, ahadi. Wamisionari waliokuja Afrika mara ya kwanza walikuja kufanya utume kwa kutumia changizo za ndugu zao wa Ulaya, familia zao, marafiki zao. Sisi leo tuna uwezo wa kufanya changizo. Matoleo ya tano yanaitwa shukurani. Shukurani ni mchango wa pili kabla ya baraka. Wengine hupenda kuita sadaka ya pili, lakini kimsingi sadaka ni moja. Ule ni mchango wa pili. Tutumie neno hili zaidi, mchango wa pili ambao ni mchango maalum kwa ajili ya shukrani za wiki nzima. Ulisafiri, umerudi salama. Ulifiwa, mmezika salama. Uliumwa, umepona. Mkeo kajifungua, mwanao kamaliza shule, ulitimiza miaka 40 ya umri wako. Dominika ikifika, mchango wa pili kabla ya baraka ni mchango maalum wa shukrani za wiki nzima. Utafiti unaonesha 60% mpaka 70% ya Wakatoliki Tanzania hawatoi mchango wa pili wa shukrani. Wengi wanatoa sadaka, hawatoi mchango wa pili. Wale wenye umri wa kunizaa mimi mlioko hapa, enzi mkiwa vijana mlikuwa mnacheza bumping. Bumping ikipigwa wachezaji wanapishana miguu, huyu anaenda huku, huyu anaenda huku. Na leo maparokiani kwaya wakiimba wimbo kwa ajili ya mchango wa pili, utakuta benchi zima wanaamka wawili, waliobaki wote wanacheza bumping. Nenda wewe, nitaenda baadaye, pita tu, mimi sipiti. Hii ni bumping. Tuache bumping, tutoe. Ni kweli Mungu hajakubariki, huna cha kumshukuru wiki nzima kweli. Kwa mchango wa pili kwenye misa ni mchango maalum wa shukurani mbalimbali za wiki nzima aliyokutendea Mungu wiki nzima. Matoleo ya sita ya lazima kwa kila Mkatoliki na kila mwanamke duniani yanaitwa matendo ya huruma. Haya ni matoleo maalum Mama Kanisa ameweka angalau kwa lazima na majilio. Hakikisha majilio hii kabla hujala Christmas, kabla hujala Noeli, umeenda kwa yatima au mjane au wazee wasio na usaidizi, yatoto yatima, wafungwa, mahabusu. Kwa ujumla, haya ni matoleo maalum ya wahitaji, wajane. Kwa lazima ikifika kabla hujala Pasaka, hakikisha wewe mama, kwa kutafuta radhi za Mungu, hakikisha umefanya matendo ya huruma. Mwaweza kufanya kama familia, kama jumuiya, kama WAWATA, kama UWAKA, kama vijana, kama parokia, yote inakubalika. Siku ya mwisho Bwana Yesu atakuuliza, nalikuwa na njaa hukunipa chakula, nalikuwa uchi hukunivika, nalikuwa na kiu hukuninywesha. Wewe utajitetea, Yesu, lini ulikuja Tabata? Lini ulikuwa Kigamboni wewe ukiwa na njaa? Yesu atakuuliza, pale ulipokuwa unaishi hapakuwa na yatima, hapakuwa na wagonjwa, hapakuwa na wajane, walikuwepo, uliwapa nini? Kimya. Atakwambia pita kule, moto unakusubiri. Matoleo ya saba ni vipaji. Vipaji katika misa ni matoleo halali kabisa. Mara nyingi kwa jimbo la Dar es Salaam vipaji wanatoa jumuiya ya zamu. Faida mojawapo ya vile vipaji ni pamoja na kudhibiti, kulinda bajeti kuu ya parokia isitumike sana kwa ajili ya chakula, vinywaji kwa watumishi, wageni na kadhalika. Tunapotoa vipaji vya kutosha vinaweza vikapushi bajeti ya parokia ya chakula na vinywaji, lakini pia vipaji vyaweza kutumika kwa wahitaji, kwa wajane, kwa yatima, makatekista, masista na kadhalika. Watakapokula, watakapohudumiwa, Watakaposema asante, zile baraka zote unapata wewe uliyetoa. Haya ni matoleo ya lazima aina 7. Na hapa nimefanya summary. Kwa undani zaidi wa mada hizi, nialike parokiani kwenu, nitakuja. Mwisho, kuna misingi 8 ya utoaji. Msingi wa kwanza ni kutoa paliponona. Unapotoa zaka, mavuno na matoleo yote, jiulize, yamenona, yameshiba? Watu wa kwanza kutoa matoleo sadaka ni Abeli na Kain. Sadaka ya Kain Mungu alikataa, alitoa mabaki. Sadaka ya Abeli Mungu alikubali, alitoa paliponona. Jiulize wewe, mara ya mwisho lini umetoa zaka iliyonona hadi paroko akashtuka, Yesu akashtuka? Kuna baadhi yetu tunatoa matoleo njengele njengele. Nilikuwa parokia moja juzi, sihitaji paroko rafiki yangu. Wakati wa matoleo nikataka kukimbia nje ya kanisa. Nilizani mabomu yanapigwa, kumbe sio mabomu, ni matoleo yanalia kwenye kisonjo. Njengele kalekata kancha keche kalekata keche chaka kaleka, yani mia mia zinalia na jelo jelo. Haiwezekani bwana. Na kuna baadhi hela mbovu, hela imechakaa, haina namba, ndo unatoa kanisani. Kanisani ni dampo ya hela mbovu. Wako baadhi mnatoa mavuno, mnatoa matoleo, kuku na mdondo akafia kwa paroko. Paroko ni veterinari, anatibu wanyama. Wanawake wenye tabia hii wapo au hawapo? Lakini sio jimbo hili. Amina, amina. Wako majimbo mengine. Msingi wa pili, kutoa kwa imani. Unapotoa matoleo yote, toa kwa imani. Usimwangalie padri wala askofu. Hatutoi matoleo kwa ajili ya askofu wala ya padre. Hayo ni makosa makubwa sana. Tunatoa kwa ajili ya Mungu. Kazi ya Mungu isonge mbele. Mungu ameweka watu watusaidie, wajenge miundombinu ya kanisa, wachunge roho zetu, wabaki muda wote kuwaza sakramenti. Hawa watu lazima watibiwe, wale vizuri, wawe na usafiri, wale sehemu nzuri, wasiwaze kuuza bagia, vitumbua, mananasi. Tutoe kwa imani ya kwamba hiki natoa ili kazi ya Mungu isonge mbele. Tutoe kwa ajili ya Yesu Kristo, sio kwa ajili ya mtu. Na Yesu ana watu kuliko mzee Mpili wa Yanga. Na watu wa Yesu wana uhakika, ndo sisi hapa. Amina, amina. Kwa hiyo nategemea leo kwenye matoleo hakutakuwa na njengele njengele. Mwambie jirani yako jipange kutoa noti. Usitoe njengele njengele. Msingi wa tatu, kutoa kwa ajili ya wengine. Unapotoa chochote kanisani, jiulize, kuna wengine kitawasaidia? Wengine hawa ndo wajane, yatima, wazee, wagonjwa, wasafiri. Kanisa linawahudumia. Litawahudumiaje kama sisi waamini, kama akina mama hatutoi? Jiulize, kwa mwaka unatumia shilingi ngapi kwenye bajeti yako ya nywele, bajeti yako ya kucha za farasi, kucha za sungura? Hata robo ya bajeti yako ya kichwani haifanani na matoleo yako ya mwaka mzima. Na hampendi kuvaa nywele za bei rahisi, mnavaa za bei mbaya. Ila hapa niwapongeze wote, mmekuja na nywele zenu za asili. Amina, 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 amina. Msingi wa nne, tusitoe kwa hila. Hila maana yake uongo, ulaghai. Mungu anatujua wote, uchumi wetu, vipato vyetu. Ukibarikiwa kingi, toa kingi. Ukibarikiwa kidogo, toa kidogo. Ukibarikiwa kingi, ukitoa kidogo, wewe ni muongo, umetoa kwa hila. Ukibarikiwa kidogo, ukienda ukaiba ili utoe kingi, ni dhambi. Mungu hataki matoleo ya wizi.
Ukibarikiwa kingi, toa kingi. Ukibarikiwa kidogo, toa kadiri ya pato lako. Usitoe kwa hila. Anania na Safira walikufa kwa kutoa kwa hila. Walibarikiwa kingi, wakaficha sehemu ya pesa, wakapeleka sehemu kwa Petro. Petro akawaonya, wakafa. Matendo ya Mitume sura ya 5. Kuna watu zaka zenu hazifanani na mishahara yenu. Nyumba yako uliokaa na unaoishi na mumeo mmeijenga wawili tu ndani ya miaka miwili na imegharimu milioni 50, 60, 70. Lakini huu ni mwaka wa 7 mnajenga jengo la kanisa haliishi na mko watu 500 parokiani. Haya mambo yapo au hayapo? Lakini sio jimbo hili. Yaani wewe na mumeo nyumba yenu ya milioni 100 imeisha ndani ya miaka miwili na mko wawili tu. Kanisa lenye waamini 1000 tunajenga huu mwaka wa 8, kanisa haliishi. Haya mambo yako majimbo mengine, sio hapa. Msingi wa 5, tutoe kwa kumjaribu Mungu. Kasema mwenyewe, basi kama hamniamini nijaribuni basi, toweni, ombeni muone. Wakatoliki tunafeli wapi? Toa, omba. Kasema toweni, ombeni muone. Akina mama wa Kristo, hasa wa Katoliki, tunatoa lakini tunatoa kwa kuchechemea, tukiamini ndani ya kanisa letu, tukiomba labda Mungu hajibu, Mungu hayupo. Matokeo yake unasali misa ya kwanza hapa, ukimaliza unakimbilia kule kukanyaga mafuta kula, kukanyaga udongo, kuuziwa udongo kule, ndo unaamini Yesu anajibu maombi. Hapana, tunamalizana hapa hapa. Tunaye Yesu wa Ekaristi. Na hapa nitoe agizo, maoni kama mlei mwenzenu. Wewe mama, unapoamua kwenda kutafuta uponyaji, maombezi kwa watu wengine wasio wa Katoliki, zingatia yafuatayo. Rozari yetu acha nyumbani, tenge lako la WAWATA acha nyumbani, mnatutia aibu. Nenda mwenyewe kama ulivyo na kijola. Sisi hatujashindwa kuwalisha, mapadri hawajashindwa kuwalisha, mpaka mnahangaika kutafuta uponyaji. Yesu yupo, toa, omba uone. Tutafuatilia kwenye ma TV. Yaani mtu amekaa mbele kabisa na tenge la WAWATA na ana rozari kanua Itali, kakaa mbele. Msingi wa 6, tutoe kwa moyo, kiwe kingi kiwe kidogo, Mungu lazima afurahi. Toa kwa moyo wako wote. Kuna watu kanisani hatutoi matoleo hadi tusukumwe, uimbiwe tenzi, uimbiwe zaburi, uombwe selfie na paroko, ndo unatoa. Lakini sisi hawa hawa tukienda taarabu, Twanga Pepeta, tukienda Sikinde, wimbo ukikolea hatuambiwi utoe. Mwenye unaamka na 10,000 juu, kinyago cha mpapule, nyamaza unisitiri. Unaenda unatoa. Yaani unatoa bila kubembelezwa. Lakini kanisani mpaka wahamasishe, mpaka mtu aloe jasho. Mungu anataka toe kwa moyo. Amina. Nje ya kanisa tunatoa kwa moyo. Tunaimba mpaka nyimbo za Bongo Flava, moyo sukuma damu na sio wengine. Lakini kwa Mungu hautoi kwa moyo. Msingi wa 7, tusitoe kwa nia ya kununua huduma. Masakramenti hayauzwi. Tumesomewa leo andiko hapa na baba pale, tumepewa bure, tunatoa bure. Kuna watu hawatoi zaka, hawasali jumuiya hadi awe na shida ya kiroho. Yeye anacheza kwa mahesabu. Mwezi wa 4 zinaanza kutoka fomu za ekaristi, ndo anatoa zaka, ili muda ukifika asinyimwe fomu. Na mwingine ukimwona ametoa zaka kaja jumuiya, ujue mawili, mjamzito Au anakusudia kufunga ndoa. Akishatoa zaka humuoni tena mpaka mimba ijayo. Yaani hawa ni wanatoa matoleo ya rushwa wakizani masakramenti yanauzwa. Huo sio utoaji wa kweli. Hawa watu aina hii wapo au hawapo? Lakini sio jimbo hili. Msingi wa mwisho wa 8, tutoe kwa kuacha alama. Jitahidi matoleo yako yote yaache alama. Siku unaumwa, siku umekufa, paroko aje, waumini waje waseme huyu aliyelala hapa ndiye aliyojenga altare yote, alitoa gari la kanisa, aliweka marumaru parokia nzima, alinunua kinanda cha kwaya. Umeweka alama. Kuna watu hapa hata mkifa leo ghafla hamna alama mlioacha kanisani. Jumuiya haina hata viti, haina hata mikeka, haina hata msalaba. Pesa mnazo, ila mna alama kwenye baa, mna alama kwenye maharusi, mna alama kwenye siasa, mna alama kwenye mipira. Kanisani una alama gani? Wako baadhi ya wamama akijisikia kupata mbili tatu, akikaa tu baa, wahudumu hawaulizi, wanajua kabisa Serengeti Light 6 za baridi zinakuja kwenye kindoo. Yani ana alama pale, haulizwi unakunywa nini, ana alama pale, akikaa tu zinakuja na mchemsho wako kwa kienyeji. Kuna wale wa kaskazini, wao wanajulikana, akikaa tu kitimoto ya kuchoma inakuja, huyu anapenda kula hiki. Lakini kanisani una alama gani? Mimi bahati nzuri nazunguka Tanzania majimbo yote, na nikitoka hapo naelekea jimbo la Morogoro kwa ajili ya utume huu na SGR. Kuna maeneo unafika unaendesha harambee ya ujenzi, mtu anashindwa kuahidi hata 5,000. Yaani hataki ajulikane na paroko wala na Yesu. Ye umaarufu wake ni baa. Akipaki tu gari wapambe wanaanza, tajiri huna baya, tajiri huna baya, una nywele nzuri wakati ni 7,000 tu Kariakoo. Mwisho kila mmoja akasome Warumi sura 11:36. Warumi sura 11:36. Maandiko yanasema vitu vyote tulivyo navyo vimetoka kwa Bwana. Unapotoa unamrudishia Bwana, utukufu unabaki kwa Bwana milele. Amina. Weka alama kwa Bwana asiyesahau. Wanadamu tunasahau, Mungu asahau. Wekeza kwa Mungu ambaye hasahau. Mwisho nijitambulishe. Naitwa Damian Moses Kakalala, siku nyingi Chimemena Magono wa Maele, nitegeme Mungu, mwana wa Palochi Ndimbo. Hapo nimeokoa muda. Nirudie, Damian Moses Kakalala, siku nyingi Chimemena Magono wa Mahele, mwana wa Palochi, nintegeme Mungu Ndimbo. Ukiyasahau yote andika Damian Moses Ndimbo. Mimi ni mjumbe wa kamati ya uinjilishaji kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Natokea parokia inaitwa Yohana Mbatizaji, Kigogo Ruhanga, Dar es Salaam. Pia nashiriki vipindi na wenzangu vya walei, Radio Tumaini, Radio Maria na TV Tumaini Letu. Mwisho ni mmiliki wa TV online inaitwa Haradali Media. Wale wenye simu kubwa mniunge mkono. Mada yote hii ipo YouTube, andika Haradali Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Namba yangu ya simu 0755 23 81 59, 0755 23 81 59. Nipo tayari kuja kutumika parokia yoyote duniani. Mbarikiwe mpaka mshangae. Ratiba yangu inaisha saa 4 kamili na ndo namaliza hivyo. Mungu awabariki.